Ujambo mtazamaji na karibu kwa Yaliyoandika. Leo nimekuandalia makala maalum kuhusu wanasiasa katika taifa la Kenya. Mtazamaji, nikisema karibu, ninataka usikie namna venye ambavyo Wakenya maskini wanavyoendelea kugandamishwa na wanasiasa katika taifa la Kenya. Mtazamaji, inakera na kuudhi zaidi wakati unapata kwamba wanasiasa wanaendelea kujiongezea mishahara, lakini hawakumbuki Wakenya waliowachagua na Wakenya watakaowachagua. Mtazamaji, hii leo unasikia kila mwanasiasa ameanzisha chama chake cha kisiasa. Unasikia wengine wako na chama cha ODM, wengine wako na chama cha UDA, wengine pale wako na chama cha 40 people, wengine pale wako na chama cha Mashinani, wengine wakiwa na chama cha Wiper, wengine vyama mingi tena zaidi katika taifa la Kenya. Mtazamaji, ukifuatilia katika vyama hivyo, wakati uchaguzi unapokuwa unaendelea, viongozi wanajitokeza na kusema kwamba watasimama na Wakenya kwa kila hali, lakini baada ya kuchaguliwa hautawaona tena, hautawasikia tena. Watakapokuwa wanapita na magari yao, wanapandisha vioo vyao, hauwezi ukawaona tena. Mtazamaji, wanasiasa hao wakiwa kule bungeni, unasikia kwamba wanataka house allowance, wanataka traveling allowance, wanataka house allowance, na kusahau kwamba kuna Wakenya waliowachagua, kuna zile ahadi walizowapatia bila kutimiza. Mtazamaji, baada ya miaka 4 utawapata tena wamerudi uwanjani kutafuta kura zingine kutoka kwa wale wananchi wale wale tu. Mtazamaji, chenye kinakera na kuudhi zaidi ni wakati ambapo unapata mtoto yatima hapati ile pesa yake ya basari yenye ambayo angeitumia kuisomea, ili hali unapata kwamba mabwanyenye na matajiri watoto wao ndio wanapata zile pesa za basari kuliko watoto maskini. Mtazamaji, leo unasikia kwamba mtoto fulani angeenda katika shule fulani, lakini kwa sababu hana uwezo hawezi enda kwa hiyo shule, lakini mtoto wa bwanyenye mwenye na ambaye hakufaulu mtihani, yeye ndiye anaenda kwa ile shule kwa sababu ya pesa, pesa zenye ambazo wameweza kuchukua kwa serikali, na kusahau kwamba hata yule mtoto wa maskini pia yeye ni Mkenya kama Wakenya wengine. Mtazamaji, kutoka studio ni Enock Atei nikiaga kwa msemo hata lami iwe mbaya namna gani haiumizi gurudumu la gari.